Jioni hii ya leo, wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari nchini wanaitaka serikali kutangaza msimamo wake kuhusiana na sera zake za matangazo ya serikali kufuatia vitisho vya waziri wa biashara Moses Kuria hapo jana. Waziri Kuria alitisha kuondoa matangazo yote ya serikali kutoka kampuni ya habari ya Nation kufuatia ripoti yake kuhusu kesi za ufisadi serikalini. Kuria aliendelea na kutumia lugha ya kudhalilisha wanahabari wa kampuni hiyo. Brenda Wanga anaarifu zaidi, huku wadau wakimtaka waziri kuomba msamaha.
Ni matamshi yake ya punde dhidi ya vyombo vya habari yaliyozua masuala zaidi kuhusu msimamo wa serikali ya Kenya Kwanza na uhuru wa vyombo vya habari nchini, na zaidi ikiwa lugha iliyotumiwa na Waziri Moses Kuria kuzungumzia vyombo vya habari. Kwanza ilikuwa vitisho kuhusu nafasi ya matangazo ya serikali kwa vyombo vya habari nchini.
Na nimalize nyinyi watu wa media kusema Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani.
Na kisha akafuatia na ujumbe wake ulio na maneno makali uliolenga wanahabari wa kampuni ya habari ya Nation. Matamshi ya Kuria yameibua hisia kutoka kwa wadau mbalimbali. Chama cha wahariri nchini, baraza la vyombo vya habari na hata chama cha wanahabari vikilalamikia vitisho kwa uhuru wa wanahabari na hata demokrasia. Kwenye taarifa yake, baraza la vyombo vya habari lilitaja vitisho vya habari kuwa, nikinukuu taarifa yao, kuwa ni tukio lililovuka mipaka tangu Kenya ilipojipatia uhuru na linatikisa mahusiano ya vyombo vya habari na serikali. Chama cha wahariri nchini nacho kilitaja matamshi ya Waziri Kuria kuwa matusi kwa taaluma ya wanahabari yanayoirudisha nchi zaidi ya miaka 30 iliyopita. KEG sasa inamtaka Waziri Kuria kuomba radhi na serikali kutoa msimamo wa Kenya Kwanza kuhusiana na kujitolea kwake kwa uhuru wa wanahabari. Wito wa kutaka Waziri Kuria kuchunguzwa kwa mienendo yake pia ikishamiri. Chama cha wanahabari KUJ kikisema vitendo vyake vinadhihaki cheo chake. Na Moses Kuria anaporusha makombora yake kwa vyombo vya habari hayuko peke yake, kwani misimamo sawia imeendelea kutoka kwa maafisa wakuu serikalini.
They are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade.
Ni maombi ya Mungu kwamba by the
The media has spun huge propaganda. Oh, I don't know what. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost.
Chama cha wamiliki wa vyombo vya habari imekosoa hatua ya punde ya serikali kutishia mapato ya matangazo ya serikali. Chama hiki kwenye taarifa kinasema hatua hii inakiuka sheria kuhusu matangazo ya serikali. MOA ikisema kuwa matangazo ya serikali ni haki ambayo haiko mikononi mwa waziri. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwenye taarifa nayo imesema kuwa ununuzi wa umma nchini unasimamiwa kwa misingi ya kisheria na hakuna taasisi au afisa wa umma anayepaswa kudhalilishwa kwa njia yoyote kwa kushiriki biashara kisheria.
Kenya is an economic hub for East Africa, a stable democracy with a vibrant media and civil society.
Na hata joto linapozidi kuhusu matamshi yake, Kuria ameonekana kutojali, akiendelea na shughuli zake za serikali bila kutikisika kuhusu athari ya matamshi yake. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.